Pride.
Hapa yapo, chumba kinachofuata yapo, na haya mafuta yote asilimia kubwa yanaibiwa serikalini. Hii ni nini? Mafuta eh? Sio ni mafuta, sio akimaliza na nawa. Hii yote, haya yote mafuta haya. Unayoona. Sio haya. You can see. Kama mnavyoona, tumepata taarifa kwa wasamaria wema kwamba kuna huyu bwana anaitwa Geoffrey Makara, ambaye kwa kweli kazi yake kubwa ni kununua mafuta kwa madereva wa serikali na madereva wa makampuni mbalimbali. Anakuja anayaficha huku, lakini anakuwa anauzia wafanyabiashara. Kwa kweli tumekuwa tukihujumiwa kama serikali, na baada ya kupata taarifa hiyo ilitulazimu sasa tufuatilie kwa kina. Tumefuatilia kwa siku kadhaa tukajiridhisha. Baada ya kujiridhisha ndo tukaamua kuja kufanya ukaguzi wa kushtukiza, na kwa bahati mbaya sana tulipofika, nadhani na huyo Geoffrey Makara akawa ameondoka, lakini tuweza kupata rafiki yake au mtu ambaye anamwachia kuuza mafuta akatufungulia akizani sisi ni wateja. Baadaye tukaja, tulipokuja hapa tukakuta kwanza mafuta haya madumu mekundu yako hapo yakiwa na mafuta, lakini baadaye tulichungulia ndani tukaona kuna stoko nyingi ya mafuta kama mnavyoona. Baadaye tukahusisha vyombo vya ulinzi waje kwa ajili ya zoezi la kufanya ukaguzi pamoja na viongozi wa serikali za mtaa na majirani washuhudie, ili asije akasema kwamba tumemwonea. Ili tulazimu tufungue mlango, tukafungua, nadhani na nyinyi mmeshuhudia, tukaingia tukakuta kuna stoko ya mafuta lita zipatazo 1785 za mafuta ya petroli na diesel, lakini na haya madumu matupu kama mnavyoyaona. Lakini mle ndani kidogo tulikuta vile vile kuna stock chache ndoo kama 3, 4, 5 hivi za mafuta ya kula. Sasa yule bwana tukafanya jitihada za kumtafuta. Mara ya kwanza akawa anapokea simu akasema anakuja, baadaye simu hapokei na hapatikani tena. Lakini wito tunautoa kwa madereva wa serikali. Kwanza tunatoa wito kwa waajiri wao wajaribu kutumia logo, wafuatilie logo mafuta wanayoomba vis-a-vis kilomita walizotembea. Lakini vile vile wao wanajitahidi, wanafanya ukaguzi wa kina kujua kama kwamba mafuta waliopewa yametumika na yameisha kutokana na mita walizokimbia. Lakini wito mwingine tunaotoa kwa watumishi wa serikali, hasa madereva, waache hii biashara wanayoifanya. Huu ni mwanzo na tutaendelea na zoezi hili kwa siku zinazokuja. Tuna taarifa za kina tu kwa baadhi ya maeneo, yapo maeneo mengine ambayo kwa sasa sitaki kuyataja, lakini wakati ukifika tutayataja na tutaenda kufanya ukaguzi. Naomba watu wote ambao wanajihusisha na kufanya biashara yoyote haramu katika jiji letu la Arusha waache, hawatakuwa salama, kwa sababu hakuna kitu hatusichokijua katika jiji letu la Arusha. Tunajua na wahusika wote tunaojua. Kwa hiyo waache ili waishi salama. Kwa hiki kinachofanyika, labda tuchukulie mfano tu kwamba dereva amepewa kajaze lita 60 za mafuta, anaenda kule tunapojazia mafuta kule kwenye wakala wa serikali pale, anasema niwekee lita 40 kwenye gari, alafu lita 20 wamwekee kwenye dumu. Ukishamwekea kwenye dumu, anakuja moja kwa moja anamuuzia huyo bwana kwa bei ya chini, na huyu bwana anakuja kuwauzia watu. Kama mnavyoona, tuliona pale daradara zinakuja kwa ajili ya kununua, lakini kuna mteja mmoja alikuja hapa ndani, alikuwa na hivyo vidumu viwili hivi hapa mnavyoviona hivyo, amekuja kwa minajili ya kununua mafuta, lakini baada ya kuona situation kama hii aliweza kuruka ukuta na kukimbia. Kwa hiyo naye anajua kwamba anachokifanya ni haramu. Dereva amepewa kajaze lita 60 za mafuta, anaenda kule tunapojazia mafuta kule kwenye wakala wa serikali pale, anasema niwekee lita 40 kwenye gari, alafu lita 20 wamwekee kwenye dumu. Ukishamwekea kwenye dumu, anakuja moja kwa moja anamuuzia huyo bwana kwa bei ya chini, na huyu bwana anakuja kuwauzia watu. Kama mnavyoona, tuliona pale daradara zinakuja kwa ajili ya kununua, lakini kuna mteja mmoja alikuja hapa ndani, alikuwa na hivyo vidumu viwili hivi hapa mnavyoviona hivyo, amekuja kwa minajili ya kununua mafuta, lakini baada ya kuona situation kama hii aliweza kuruka ukuta na kukimbia.
Kwa hiyo naye anajua kwamba anachokifanya ni haramu.
Asante. Kwa jina naitwa Godfrey Mushi, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Themi Mashariki, kata ya Themi, jiji la Arusha. Nilipigiwa simu kuitwa hapa kwa sababu mimi ni mwenyekiti wa mtaa jirani, ni mtaa pacha na mtaa wa Kambarage. Baada ya mwenyekiti wa mtaa huu kuwa amesafiri kwa ajili ya kwenda kwenye maziko. Kwa hiyo nilipopata wito wa Mheshimiwa DC ilibidi nije ili kusudi nimsikilize. Kufika nikapata taarifa hii kwamba kuna jambo linalofanyika la ajabu namna hii la watu kununua mafuta ya magari ya serikali na kuyahifadhi ndani na kuuza, kufanya ndio biashara yao. Na tulichokifanya hapa ni kwamba tumeshuhudia kwamba mlango umefungwa na mlango ulivunjwa, watu wakishuhudia. Na tulipoingia ndani ndio kama unavyoona hapa madumu diesel na petroli lita 1785 zimeweza kupatikana, ndio hizi zinazoonekana hapa mbele, na madumu matupu ambayo yalikuwa yako tayari kwa ajili ya kupokea mzigo mwingine. Kwa hiyo hicho ndicho tulichokiona kwa siku ya leo. Sijawahi kushuhudia kwa sababu sio mtaa wangu, ni mtaa jirani, na mimi sijawahi kuona kitu kama hiki. Kwenye mtaa wangu hakuna biashara za namna hii, ningekuwa najua. Lakini hili lilikuwa silijui, na hapa napitaga na gari, lakini sijawahi kuwa na imani kwamba kuna biashara kama hii inayofanyika.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.